Sasa kishindo no reforms, Lissu atiwa mbaroni.
Sababu
Ni baada ya kuhutubia mkutano wa hadhara mjini Mbinga akieneza kampeni ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mabomu ya machozi yafyatuliwa kuwatawanya wananchi waliofurika. RPC yasema atafutwe leo. Jana hakuwa na la kusema.
Jana alikuwa yuko bize kweli kweli.
Yo ulikuwa unauliza jana alikuwa busy kweli kweli RPC.
Yaani alikuwa anapambana.
Jana alikuwa anakwenda huku, anakwenda Mbinga chini, anaenda Mbinga juu.
na kazi ya alikuwa na kazi ya kamata kamata. Leo sasa ndio ataongea,
Leo sasa ndo angalau atakaa ofisini. Jana atuambie.
atuambie kwamba bwana, sababu ya kumkamata bwana ni kwa sababu mimi sina hakika kama kufanya mkutano wa hadhara ni sababu.
Ndio sababu. Atueleze sababu ni nini.
Maneno haya yanayotumika no reform, hakuna uchaguzi,
Yamesha sasa hivi yameshazoeleka
yameanza muda tu tokea wakiwa ofisini Dar es Salaam hapa hawakukamatwa.
muda mrefu. Ndio.
Sasa wamepitisha muda wa kufanya mkutano, wamekamatwa kwa sababu wamesema kwa kueneza.
Au imekuwaje? Kwa kueneza.
Hiyo ilishaenea, kwa nini ionekane Mbinga ndo
Sasa hapa sasa tunadili na maoni ya mhariri sasa.
tunapata tabu?
Mke mhariri yeye ndo kasema kwa kueneza.
Tunapata tabu.
Sasa hii je, ni kweli kwa kueneza?
Kampeni
The story behind ni ipi?
Si ndio maana najiuliza maswali mengi.
Yaani ingesema Lissu atiwa mbaroni ingeshiba baada ya mkutano.
Tungejiuliza.
Sasa
Tulia.
Inasemaje
Kamanda atakuja
kamanda anasema atafutwe
leo?
sasa hizi.
leo. Sasa ziko nukuu mbalimbali hapa.
Musa mtafute kamanda.
Hatutaki kufanyiwa fujo tena kwenye kampeni zetu tunazofanya. Mawakala wa vyama vyote wawe huru kufanya shughuli zao, ikiwemo kujua kura zao, na kama hakuna mawakala uchaguzi usifanyike. Chadema imesema, huyo ni Lissu. Chadema imesema haitakwenda katika uchaguzi wowote bila kuwepo kwa mabadiliko ya sheria. Hatuwezi kupata uchaguzi wa uhuru au haki katika mazingira tuliyonayo sasa, anasema Heche huyo.
Ndio. Ndio.
Hamna sababu.
Sasa kwa nini no reform no election?
Tena.
No reform no election imechelewa au imewahi? Maandamano siku ya uchaguzi, uchaguzi huru na haki, vyote humo vimeainishwa katika gazeti la leo la Mwananchi.
Mimi msingi wangu
Ondoka na taarifa kwamba Lissu wanaye polisi.
msingi wangu ni kumsikia kamanda.
Hapo tulipoongea.
Kamanda ndio muhimu, atupe sababu
Kamanda basi subiri leo kamanda aje aeleze sababu, manake jana kama wanavyosema alikuwa busy kweli kweli. Sikiliza shughuli ya jana.
Sitaki tena. Nimekuja, tumefanya mkutano wa amani. Hebu nisikilize basi. Nisikilize basi. Tumefanya mkutano wa amani hapa. Tumefanya mkutano wa amani. Tumemaliza kwa amani. Sasa mimi nafahamu michezo ya jeshi la polisi na ya CCM wanaowatuma. Mimi hapa naelewana. Sasa amesema nisiingie kwenye gari. Nisiingie kwenye gari. Hamna. Si tunakatazwa kuingia kwenye gari? Atalala hapa. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Talala hapa. Tusichezeane. Tusichezeane. Tusichezeane.
Anasema tutalala.
Aliambiwa kwamba asiingie kwenye gari.
na kuondoka.
Tutalala. Lakini mwisho wa siku
Mwisho wa siku ikabidi sasa itumike kama unavyosikia hapa nguvu ambayo ndio mabomu haya ya machozi watawanya.
Sasa kwa hiyo hawajalala,
Hawakulala tena baada ya mabomu haya kufyatuliwa
hakujalalika.
Sema.
yakawatawanya wananchi. Na unajua kwa sababu ile mabomu yanafyatuliwa yale, kila mmoja anakimbia huko anakwenda huko, kwa
Sema.
Unajiuguza mwenyewe, bora wewe upishe mwenyewe kidonda chako, watu waendelee.
unajiuguza. Kama unatafuta maji hivi, unatafuta maji.
Yani bomu lile unaweza ukakimbilia sehemu ukajikata na bati kwenye banda Umeona? Unaweza kukimbia
Katika kiwewe au
Kucha, kuacha kucha kawaida kabisa.
purukushani.
hicho ni kiwewe au inakuwa ni nini?
Kiwe, ndio nakimbia kwa kiwewe sasa.
Ndio.
Kujinusuru ya Rabbi nafsi yangu shekhe. Sasa kama anavyokuambia ndugu yangu, kuacha kucha kawaida, kukatwa na bati kawaida, kuvunja mguu kawaida, kutenguka nyonga kawaida. Hakuna anayekuletea hela hospitali. Sijui umenifahamu eh? Yaani baada ya hapo hivi hamna mwananchi yote anayezungumzwa saa hizi hapa, anazungumzwa Lissu. Kwa hiyo kama ulikula Tanganyika jeki ukapigwa mtama ukapoteza jino, sasa hivi issue ni Lissu. Hata kamanda huyo ambaye jana akasema kwamba ati oh, leo niko busy nitafute kesho, leo atamzungumzia nani? Lissu. Kwa hiyo wewe huwezi kukaa pale, nimepigwa bomu hapa hapa kwenye miguu yako afu usimame. Huwezi kukaa. Unakaaje?
Lazima utawanyike.
Reform.
Sasa kwenye kutawanyika umefika salama home.
Sasa hii tu ndo hivi sasa, ukisema ndo unaandamana, ndo unaandamana siku ya uchaguzi sasa.
Uko mbele vipi?
Si itakuwa
Hii ndio reform.
Yaani kama trailer.
hapa kidogo mtaani. Hapo ilikuwa kitaa, stories za kitaa ilikuwa. Unajua ile mkutano wenyewe kwa kitaa. Umeona mkutano wenyewe? Unajua sasa hivi Chadema kama amechange strategy. Wako kitaa sana yani. Yaani mkutano mtoka vile. Kama zamani kule tupo tunafanya kazi zamani kule, yaani silaha za kitaa zile, unacheza ground. You know strategy hiyo. Usichukulie poa hiyo, Zembwela.
Taa kwa mtaa hiyo.
Mtaa kwa mtaa.
Nilikuwa na segment moja kwenye Kiswahili
Baba, hii inakuwa umemaliza yani ukitoka hapa.
Basi.
Sasa pale ukishibisha pale, wale wanakuwa
Wow.
mimi si Mkristo. Yaani Yesu alikuwa hachezi mbali na mitaani. Karibu karibu tu hapo hapo, lakini baadaye neno likazagaa. Kwa hiyo unawashibisha watu. Kwa hiyo strategy. Kwa hiyo sasa ilikuwa stori za kitaa jana.
na watu wakakivamia kitaa.
Sema bana kilivyopigwa pale kiliwaka. Kuna bwana mmoja mbona mtaoni amekaa kama hajui.
Yuko wapi?
Ulimuona yule?
Nimefuatilia kwa nini maneno ya za kutosha.
Kuna Tanganyika jeki zilipigwa.
Basi yote kwa yote uvuvi kwa garuka.
Kuna mtu mmoja alipotea katikati ya mabanda.
Kurasa za magazeti.